Maalum ya Dar es Salaam linashikilia watuhumiwa wanne: Deogratias Paul Masawe miaka 40, huyu ni kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, lakini pia amekamatwa Bakari Idi Bakari miaka 30, kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu. Omar Isa Miao, huyu ni mpiga debe wa Tegeta Dawasco. Amekamatwa pia Rashidi Mtonga, huyu ni Miao miaka 29, kazi yake ni bodaboda. Hawa watu wanne ambao wamekamatwa na wengine ambao bado wanahojiwa kwa kina wameshikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania aitwaye Amani Kamguna Simbayao, lakini pia wakawa wamemjeruhi mtumishi mwingine wa mamlaka hayo ya mapato Tanzania aliyefahamika kwa jina la Adriano Frederick. Watuhumiwa hawa ambao bado wanahojiwa kwa kina, wakati wakiwashambulia maafisa hao waliliharibu pia gari la serikali la Mamlaka ya Mapato Tanzania, gari namba STL 9922 aina ya Toyota Land Cruiser hardtop nyeupe, mali ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukio hili lilitokea tarehe 5 mwezi huu wa Desemba mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku eneo la Tegeta kwa Ndevu Kinondoni. Tukio hili lilitokea baada ya maafisa hawa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kukamata gari namba T 529 DHZ aina BMW rangi nyeupe ambalo lilidaiwa kuwa na makosa ya kikodi. Wakati wakitekeleza majukumu haya ya kisheria, maafisa hawa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, licha ya kufuata taratibu za kisheria dhidi ya mtuhumiwa, lilitokeza kundi la watu, miongoni mwao wakiwemo ambao nimewataja, na kuanza kuwashambulia kwa mawe, kuliharibu gari la Mamlaka ya Mapato Tanzania la serikali na baadaye kusababisha kifo cha mtumishi huyu wa serikali ambaye nimemtaja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaonya vikali na halitavumilia watu ambao wanataka kujenga tabia ya kuwashambulia watumishi wa serikali wakati wakitekeleza majukumu yao ya kisheria, licha ya kuwa wanazifuata taratibu za kiutendaji, lakini bado kuna tabia inataka kujengeka ya watu kutaka kuwashambulia watumishi wa serikali kwa sababu mbalimbali ambazo hazikubaliki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuchukua hatua kali za kisheria na za haraka dhidi ya wahusika, ikiwa ni pamoja na kuwahoji, kuwakamata na kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kutenda haki.